Nafikiri Simba anawafunga wale. Yanga. Simba hawezi kuwafunga kirahisi Yanga Africans.
Hata kwa sasa hivi
Hata tuamshe mechi kesho asubuhi.
na kocha huyu huyu
Yaani kuwafunga kama tunavyofikiria ni mechi ngumu.
MKALABOKO, kwema?
Bwana safi, mambo vipi?
Salama kabisa. Mambo ya kimichezo anasemaje?
Mambo ya kichezo namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Timu zetu zote zinashiriki michuano ya kimataifa. La kumshukuru Mungu hilo.
Sawa sawa. Sasa jambo kubwa ni kwamba jana Dance African ameweza kumkanga mtu. Imekuwa ni mara ya kwanza baada ya michezo mitatu nyuma kufumuliwa. Kwako limekaaje performance ya wachezaji na Yanga yenyewe jinsi walivyokuwa wanacheza, umeonaje?
Young Africans wanacheza kwa usahihi bali wanakosa utulivu. Young Africans wanacheza kwa usahihi lakini wanakosa utulivu. Kwa namna ipi? Watu wa mpira wana kitu wanakiita DPPA. Wanasema PPDA, passing per game defensive actions. Passing per game defensive actions ni nini? Ni ule uwezo wa timu kutengeneza nafasi nyingi kwa timu pinzani kwa usahihi na kuweza kupata matokeo. Hilo eneo ndio Young Africans wanakokosa utulivu. Maeneo mengine yote wanacheza kwa usahihi kutoka eneo lao, kwa maana safu ya ulinzi wanakwenda kwenye safu ya kiungo, wanapokwenda eneo la mwisho kinachokosekana ni ule utulivu wa kucheza kwenye wanasema advantages area, kucheza kwenye maeneo ya usahihi yanayotoa nafasi ya ushindi wa magoli. Kwa nini? Kwa sababu moja, Coach Siad naona kama hii tiba anataka kuitafuta haraka, na hasa nikiangalia mechi ya jana na Namungo, kwa sababu yeye ni kocha ambaye hawajui wachezaji wa Yanga, hajui ni mchezaji gani anaweza kucheza kwenye compact defense, kwenye safu ya ulinzi ambayo timu imefinywa, nani ni mbunifu, hajui bado mpaka sasa. Lakini pia hajui ni mchezaji gani mzuri timu ikiwa inacheza open game ambaye anaweza kutusaidia kwenda kwenye zile passing gaping holes, akawa anaenda kwenye yale mashimo ambayo yanaacha wazi. Ni kitu ambacho kinampa wakati mgumu. Lakini pia hajui ni mshambuliaji gani ambaye kwangu ni sahihi sana, aggressive, anaweza kucheza katika mazingira ya upambanaji, nafasi chache akazitumia. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua. Ndio maana nikasema Young Africans wanacheza kwa usahihi, wanakosa utulivu, na utulivu utaanza kuona sasa. Young Africans kuna aina fulani ya wachezaji wakiingia kwa sasa hivi unagundua hii timu mbona iko ina click, inacheza vizuri. Young Africans hawajatoka mbali sana kwenye mchezo wao, wapo katika ubora tu, isipokuwa ni ule utulivu ambao watu wanataka kuona katika utulivu wa mwanzo, kwamba ultimate composure, wanawezaje kwenda eneo la mwisho wakatengeneza nafasi kwenye mazingira yoyote ya game. Shida sasa hivi Young Africans, timu zikikaa compact, ni kama wanakosa mbunifu anayeweza kufanya kazi nyepesi kwenye mazingira magumu. Na jana utaona faida sasa ya kumwanzisha mtu kama Clatous Chota Chama, kwa sababu Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaweza kucheza compact play kwa sababu yeye ana improvisation, mbunifu. Sasa yeye ndo angalau jana alileta utulivu kwa muda fulani. Sasa kwa namna ilivyo timu, maana yake ukimtazama kama kocha Siad, inamlazimu sasa hivi kadiri anavyokaa na hao wachezaji kuanza kujua mechi ya aina gani nataka mchezaji yupi na acheze vipi. Na mimi ukiniuliza Young Africans, hata mechi dhidi ya Al Hilal walicheza vizuri, isipokuwa ni kwamba walikuwa wanakosa utulivu unaweza kuwapa matokeo. Sasa kwenye mechi ya mpira wa miguu kufungwa sio tatizo. Tatizo ulifungwaje na ulichezaje. Timu ambayo imecheza vizuri inafanya final third entry, proper final third entry, shida ni kufunga, sio timu mbaya. Timu ambayo unatakiwa uiogope haiendi hata eneo la mwisho la mpinzani kufanya maajabu. Alafu kwenu mnaruhusu kufungwa. Hiyo ni shida. Lakini Young Africans wanafanya proper final third entry, wanaenda kwa wapinzani. Shida inakuwa ni kupata hizo advantages, faida za maeneo sahihi. Kitu ambacho sasa hivi wamegundua. Sasa kadiri siku unavyokwenda wanaanza kugundua mechi itakuwa ifanyweje maeneo sahihi. Nani anatusaidia sasa hivi kutengeneza ushambuliaji? Kitu ambacho naamini kama wakienda kwa mwendo huu unaweza kuwa msaada. Kwa mfano, mimi ukiniambia mchezaji kama Dube, Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye mahitaji ya Yanga yamezidi uwezo wa Dube.
Kivipi sasa hivi?
Mahitaji ya Yanga yamezidi uwezo wa Dube kwa sababu gani? Young Africans ni timu ambayo inaenda eneo la mwisho kwa usahihi. Tabu ni mshambuliaji gani anaweza kufanya maamuzi sahihi kuipa timu ushindi. Hiyo ndio shida ambayo naiona kwa Young Africans kwa Dube. Bahati mbaya Young Africans inatengeneza nafasi nyingi. Inataka mshambuliaji ambaye ana kila touch. Wanasema talented goal scorer ambaye kiuhalisia ni uwezo wa kufunga zaidi kwa sababu timu inatengeneza nafasi nyingi. Prince Mpumelelo Dube ni mshambuliaji ambaye anaweza akacheza timu isiyokuwa na pressure kama Yanga. Yanga ni ngumu kwa sababu ina pressure kubwa, na haya madhaifu ya kutokufunga sana hata Azam yalikuwepo. Lakini tabu ni kwamba Azam sio timu ya pressure. Matokeo yake sasa hivi watu wanataka kutarajia ubora wa Dube nje ya uwezo wake.
Dube sio mchezaji ambaye anaweza kukupa magoli 10, magoli kila back to back game akashinda. Ni mchezaji mzuri, ukimwangalia anacheza vizuri, lakini hana ubora wa kutafsiri matokeo kwenye timu kama Yanga. Kwa hiyo shida ya Dube ni kwamba Yanga Africans wana mahitaji makubwa kuliko ubora wa Dube. Sasa hiki kitu watu hawawezi kusema, ni kwa sababu wanaona kama ni kuathiri, lakini alivyo Dube na mahitaji ya Yanga Africans, Yanga Africans wana mahitaji makubwa kuliko ubora wa Dube. Shida ni kwamba Dube hana uwezo wa kuisaidia Yanga Africans kwa ubora ambao watu wanautaraji. Matokeo yake ni kwamba atatukanwa, atasemwa, ataonekana hafai. Namna anavyocheza Dube, angekuwa anacheza Fountain Gate Singida, angekuwa mshambuliaji mzuri tu. Ukiwa unadondoka kwenye box ufungi, watu wanakuvumilia tu.
Sasa kwa nini?
Lakini huku ukidondoka ufungi, unaonekana unawakwamisha watu. Timu inaenda kwenye sanduku mara nyingi, alafu wewe uonekane kwenye maeneo sahihi, unawakwamisha watu kwa sababu timu inatengeneza nafasi na wewe mfungaji ufunge magoli. Sasa kama ufunge kwenye timu yenye pressure kama Yanga Africans ni shida. Na ndio maana nikakwambia mahitaji ya Yanga Africans yamezidi uwezo wa Dube. Uwezo wa Dube umezidiwa na mahitaji ya Yanga Africans. Ukubwa wa Yanga umezidi uwezo wa Dube. Uwezo wa Dube hauendani na mahitaji ya Yanga. Sasa hili ni eneo ambalo kwenye usajili Yanga Africans ndio eneo ambalo mimi nadhani walikuwa wamekwama kupata mshambuliaji ambaye hana quality hiyo. Lakini chini ya kocha Siad timu yao imebadilika.
Ndio.
Naanza kuona vitu fulani fulani kutoka kwa Siad. Kwanza Siad nilichogundua kutoka kwake ni anapenda kucheza electric game. Watu wacheze mpira wa haraka sana. Sema wachezaji taratibu wanaanza kupata kuelewa. Unajua coach anapokutana na wachezaji, matarajio ya coach yanakuwa makubwa, lakini inabidi yaendane na utayari wa wachezaji, kwa sababu mchezo wa mpira una maeneo manne muhimu sana haya: nguvu, ufundi, mbinu na utayari wa akili na maarifa, wanasema mental.
Ndio.
Physique, techniques, tactics na mental. Sasa kazi ya kwanza ya coach wakati fulani ni kuwaweka watu mentally wawe na huo usawa, lakini bahati mbaya kuna wakati watu wanaathiriwa, unakuta viwango vya wachezaji navyo vimeporomoka kidogo. Sio kwamba hawana nguvu, sio kwamba hawawezi tactics, ila hapana, binadamu kuna wakati anachoka, na hii ni kitu ambacho nakiona kwa Young Africans sasa. Na kitu kingine ambacho kwa Yanga ukisema watu wanawakasirikia, umri wa wachezaji umeanza kuwaathiri wachezaji wao wengi, umri mkubwa.
Kama akina nani hao?
Wapo ukiangalia Baka, Mwamnyeto, Halidi, nanielewa vizuri. Watu wanaweza kaleta utani, nitakupa mfano sahihi. Halidi, umri huo Halidi, ukiangalia wachezaji Kratos, sawa. Kuna mechi piki ikiwa juu akina Kratos wanapotea, piki ya game ikiwa juu wanaonekana wachezaji wa kawaida. Sasa kwa nini? Kwa maana kwamba ile speed ya game haibalance kwenye game. Haina maana timu yote itakuwa na wachezaji wa vijana. Kunakuwa na mseto, kuna maeneo safari zipo, kuna maeneo kidogo wakubwa wanatumia undewa wao. Sasa hiki ni kitu ambacho na wao ukipata zile game ambazo weka tuweke, wanasema aggressive game, solidity, compact, watu wanakaa kwenye maeneo sahihi na mapambano, unagundua timu inamezwa, timu inapata wakati mgumu. Na nikueleze, Namungo sio kipimo cha klabu bingwa. Ushindi na Namungo sio kipimo cha klabu bingwa.
Kivipi?
Pesi ya Namungo sio pesi aliyokuwa nayo Mazembe. Pesi ya Namungo sio pesi aliyokuwa nayo MC Alger. Ni pesi nyingine kabisa na mahitaji ya wachezaji mengine kabisa. Kushinda dhidi ya Namungo, wala watu wasidhani kwamba sasa hivi ni kama bodaboda aliyemaliza mkataba anashangilia. Ushindi wa Namungo wa Yanga sio kama bodaboda aliyemaliza mkataba washangilie kwa tumemaliza mkataba sasa tunaanza kuwapiga watu. Namungo sio daraja ya klabu bingwa. Namungo kila mtu anajua. Mimi Yanga angefungwa na Namungo ningeshangaza dunia. Sababu Namungo ni timu ambayo imefungwa katika michezo 12, imefungwa michezo yote siku 10 na ngapi? 9 siku ngapi, wameshinda goli michezo mitatu. Sio mechi ya piki ile. Kwa sababu hata mechi ya jana ya Namungo na Yanga Africans, sijui watu walikuwa wanaangalia mpira gani. Mbona Namungo anakuwa anateseka? Tangu dakika ya kwanza Namungo anateseka. Sasa sio shida ni kwamba watu wanaangalia mpira kwa matarajio makubwa. Washazoea Yanga kumfunga mtu goli 5, lakini tangu kipindi cha kwanza Namungo anateseka. Tulikuwa tunasubiri watafungwa saa ngapi? Sasa sio kipimo kile. Sio kipimo kile.
Ndio.
Lakini tuseme ni wanasema ni startup, sehemu ambayo Yanga wanaweza wakaanzia kwa sasa hivi kurejesha matumaini na moyo wa kupambana. Ligi hii ligi unajua Yanga Africans kwenye ligi ya ndani asumbuliwi na timu yote hapa.
Acha timu yoyote.
Mimi nakueleza kufungwa fungwa mechi moja mbili haigarantii kwamba ndio sio mabingwa, hawezi kung'ang'ania ubingwa.
Mechi tatu hizo.
Mechi tatu hizo kufungwa mechi tatu, kwani unafikiria Simba anawafunga wale? Yanga. Simba hawezi kuwafunga kirahisi Yanga Africans.